Contact us now.
Mazito makubwa kusudi kijiji kitambulike kwamba ni kijiji nambari 1. Tumejikita kwenye uchumi ambao kiuhalisia uchumi wa kijiji hiki ni kilimo. Kilimo tulichozoea cha migomba, kahawa, maharage, lakini sasa miaka karibuni tumeanzisha kilimo cha parachichi na kilimo cha vanila ambacho kama UMKI tunakilea hicho kilimo, kwa maana ya kwamba tumeanzisha vitalu vya kuotesha mimea ya parachichi na vanila, na tumeanzisha shamba darasa kuweza kuwafundisha walengwa wetu ambao ni wanakijiji wa Kikukwe kuweza kumudu kulima hayo mazao mawili kwa ufanisi yaweze kuinua hali zetu kijijini. Vile vile tuna mpango wa kuboresha ufugaji. Tuna mpango wa kupata ng'ombe wa maziwa ambao tukishawapata tutaweka namna bora ya kuweza kuwazalisha na kuwasambaza kwa kaya zitakazoweza kuwatunza kusudi tupate lishe tosha na ziada tuuze tupate pesa. Madhumuni mengine ya UMKI ni kuangalia afya za wananchi wetu kwa kuwafundisha mbinu bora za kuishi, za kuachana na usafi, uchafu, kuwa na vyoo bora na vinavyofanya kazi, kuwa na kituo cha afya kinachoweza kusaidia wananchi wetu ambacho tumekuwa tulikianzisha kama umoja, baadaye serikali ikakiendeleza. Sasa hivi kina changamoto ya kupata vitendea kazi kwa maana ya laboratory na vifaa viendavyo na wataalamu waliobobea kwenye fani ambazo hazipo mpaka hapo. Hicho kituo kina watu wafanyakazi watatu badala ya wafanyakazi kama 10, 15 kama zahanati zingine zilivyo. Hali si nzuri, tungependa serikali itusaidie kama ilivyoanza kuweka lami kule Gera na kurudi mjini, tupate kasi ya kumaliza hii barabara mpaka mpakani mwa Uganda. Vile vile Uganda ni nchi ambayo imechangamka kibiashara na kiujasiriamali zaidi yetu sisi, na kwa vile tumepakana nao, tungeona ni jambo jema na la maendeleo kwetu kama kingewekwa kivuko pale tukaweza kuvuka kutoka upande huu wa kwetu na kwenda Uganda, ambacho kitatuchukua labda dakika 10, 15 kufika, lakini kitakuwa na manufaa sana katika biashara na katika kupata ujuzi na kuexchange maarifa na Waganda ambao tunawaona kidogo wametutangulia kwa mambo mengi. Kwa hiyo tunaomba hilo nalo serikali kuu ilifikirie kutuwekea kivuko pale katika mipango yake. Tunao umeme katika kijiji hiki, lakini kuna sehemu zingine za kijiji ambazo transformer hazijafika za kuweza waruhusu wananchi wavute umeme kusudi kijiji kizima kipate umeme kama wenzao wengine wanavyofurahia huduma ya umeme.
Kufanya ujenzi, kushiriki kwenye kituo cha afya, tulichangia maendeleo na tulichangia pesa shilingi 270,000.
UMKI tayari tumejikita kwenye kuleta maji hapa shuleni, kuyavuta, kulikuwa hamna maji, tayari tulishavuta maji hapa sekondari kwa gharama ya shilingi 480,000, na tunaendelea. Saa nyingine waga tunasaidia kulipa bili kwenye sehemu ambapo kuna changamoto sana, waga tunajikita. Na UMKI tayari tumekuwa na majukumu ya michezo kwa wanafunzi, kuendesha ligi kwa mwaka jana, na tumeshachangia shilingi 450,000. UMKI tumepokea kwa mwaka huu, tumepokea wanafunzi watano kutoka chuo cha Butimba Mwanza kuja kufanya field, kuongeza, walikuwa walimu wako mafunzoni. Kwa hiyo tuliwapokea kama UMKI kwa kushirikiana na shule ya sekondari ya Kikukwe. Kwa hiyo tulilipia shilingi 1,520,000 ili au wanafunzi wakae kwa ajili ya kupata hifadhi vizuri na chakula. UMKI tumeweza kupokea, tuna kuanzia Januari mpaka Disemba huwaga tunaongeza nguvu ya walimu wa ziada, tunawalipia sisi wenyewe walimu wawili wawili kila shule, ingawa June walibaki wengine mwalimu mmoja, lakini bado tunaendelea na nguvu ya kuwalipia walimu wa ziada kila shule. Kwenye shule zetu za msingi ziko tatu, tumelipia shilingi 4,950,000 kwa mwaka mzima. UMKI tumepokea mwaka huu, tumepokea walimu wa kutoka chuo kikuu walikuwa watano. Ilikuwa mwezi Julai mpaka Novemba. Kwa hiyo tuliwapokea tukawahifadhi, na nadhani na shule ya Kadea huwaga inashiriki kwenye chakula. Tunakushukuru sana headmaster wa Kadea na pia na sekondari ya Kikukwe. Kwa hiyo tumewapokea, tulitumia 162,000 kwa ajili ya chakula kuongezea. UMKI kwenye tunasaidiana, huwaga tuna mfuko wa kusaidiana. Mwaka huu tumetumia mfuko wa kusaidiana kwenye shida na raha, ambayo mwenzetu yeyote kwenye kijiji ambayo yuko ndani ya UMKI ametimiza vigezo, waga tunasaidia mfuko wa kusaidiana. Tumetumia 6,155,000. Mchango ya rambirambi ambayo waga ni bima ya mabenki kupitia NMB. Wapo wanachama ambao wakipata matatizo ya vifo nini, bima ya NMB ipo kwa ajili ya kusaidia huo mfuko wa waga wanachangia shilingi 756,000. Kwenye miundombinu UMKI tumejenga hilo jengo la hostel kama unavyoiona mheshimiwa. Mwaka jana tulitumia milioni 26 na mwaka huu tumetumia milioni 28. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tayari tumeshafikisha milioni 28 na 26, milioni 40 52 na 4. UMKI Kikukwe tumeendelea kwa kasi, tulikuwa tumefikia hatua za kukamilisha zege tayari. Kwa mwaka huu, samahani, kwa mwaka huu tumetumia milioni 17,898,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa tunashirikiana na halmashauri, mkurugenzi, injinia, tunawashukuru sana injinia wa Misenyi halmashauri.
Mmesema kwamba mngeomba kuwa na kivuko kutoka kule kata ya Kashenye kuelekea Uganda. Hili hapa naomba nilichukue nimpelekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimwambie kwamba mnatamani kuwa na hilo.
Lakini kuhusiana na huduma za maji, hii hapa mmesema mkandarasi yuko site. Kituo cha afya kuwa na watumishi wachache, hili nalibeba. Na lingine na mengine yote ambayo mmeyataja hapa nimeandika, nitampelekea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na hii ya harambee ya Dar es Salaam kwamba mngependa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aendeshe kama alivyoendesha Umuka Ujuka gala dina ile ya Bukoba tarehe 22 tarehe 23, mngependa naye aendeshe gala dina hiyo ama harambee hiyo kule mjini Dar es Salaam. Lakini hili ningeomba kwamba hii taarifa ifike tu mapema. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, mkuu wa mkoa atashiriki katika harambee hii hapa. Kwa hiyo taarifa ifike mapema ili aweze kupanga ratiba zake vizuri. Lakini serikali yetu pendwa inaendelea kutoa miradi mingi. Inaendelea kutoa miradi mingi, na miradi yote ambayo mmeitekeleza hapa ni vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya Chama cha Mapinduzi, na inatekeleza ilani ya mwaka 2025. Kwa hiyo mko ndani ya mle mle, yani ina linki kati ya miradi yenu na miradi ya serikali, lakini na vipaumbele vya serikali. Lakini nimefurahishwa na jambo moja kwamba nyinyi hamwendi holela, yaani mnatumia wataalamu wetu kwa kutoa specification. Kwa mfano ya bweni pale mmetumia injinia wetu wa halmashauri na amewapa ile ramani ambayo sasa hivi ndio inayotumika katika ujenzi wa mabweni hapa nchini. Lingine ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniagiza nije kuambia au nije kusema na nyinyi kwamba sasa tunaelekea kwenye ufunguaji wa shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo naomba watoto, ingawa hapa hakuna changamoto hii, hapa kuna wasomi, nimesikia kuna maprofesa wengi tu hapa. Kwa hiyo hii hapa suala la elimu linajulikana vizuri kwamba watoto wawahi waende kuripoti katika shule hizo mapema sana ili wasiwe nyuma katika masomo yao.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.